Kwa jina mimi naitwa Samueli Muyombe, ni mkazi wa Mihande. Naishughulisha sana na ukulima wa bustani. Kwa hiyo bustani ina faida, pia bustani ina hasara. Faida ya bustani kwamba inaweza kukuinua wewe mtu wa hali ya kawaida, tuseme hali ya chini, sio ya chini ila ni ya kawaida tu. Inaweza ikakuinua kutoka kwenye kipato chako cha chini kupeleka kwenye kipato cha juu. Sasa hii inategemeana na wewe mwenyewe kazi yako. Kuna watu wengine wanaanzisha biashara hizi za mboga mboga, lakini mwishoni zinawashinda. Zinawashinda kwa sababu gani? Inamshinda kwa sababu muda mwingine hana kile kipato cha kuwezesha kununua mbolea kwenye mabanda ya kuku, kwa maana hizi zinapenda sana kutumia mabanda ya kuku. Muda mwingine tunatumia mbolea za kisasa kutoka madukani. Kwa hiyo faida yake ni kwamba inakuinua. Pia inakufanya wewe uwe busy. Gharama ni ndogo kiasi kwamba unavyokiona hichi kituta hichi hapa, naweza nikatumia labda mifuko miwili tu ya kilo 50 mbolea ya kuku kwa hiki hapa. Sawa na 2000 tu, 2000 mifuko miwili, shilingi 2000 tu, shilingi 2000. Mavuno unapata. Kwa mfano unavyokiona hapa, naweza nikatoa hata fungu 20 mpaka fungu 30 ikiwa imezaa vizuri. Sasa kwa fungu shilingi 300. Sasa kama ni shilingi 20,000 mara 300 unapata 6,000. Unaona? Kwa hiyo ni faida ukilinganisha na kwamba umenunua mbolea shilingi 2000. Hadi ya kisasa shilingi 2000 kwa inachukua siku 21 tu. Siku 21. Moto tunazozipata hapa, cha kwanza unaweza pia ukakosa mtaji wenyewe kuendeshea shughuli yako, kwa sababu shughuli ya mboga mboga za majani zinahitaji. Changamoto ni kwamba unaweza ukakosa mtaji. Ukikosa mtaji, hata ukipanda mboga zako vizuri, usipoweka mbolea tu zinakuwa na rangi ya njano kiasi kwamba huwezi kupata soko. Hapana, mimi ni mimi mwenyewe peke yangu. Inategemeana kwa mfano, kwa sababu ni kweli kikundi ni kizuri, lakini changamoto yake kwamba unaweza tukashindwa kufanya hiyo kikundi, ukosefu wa elimu pia. Elimu ni ya muhimu sana. Kukaa, kuitana na hawa watu, kukaa kwa pamoja, kuongea. Pia wanaishi maeneo mbalimbali tofauti, mwingine anaishi huku, mwingine anaishi huko. Pia mwingine analima kituta kidogo tu cha chakula tu nyumbani.
Naitwa Raheli Duma. Ninachoambia waache kutumia miili yao kama fursa. Fursa ziko nyingi. Sasa kuna wengine naweza nikasema kwamba yani kazi kama hii mtu anaona kama vile anajidhalilisha. Kisikia anauza mchicha, anauza mboga mboga, anaona naye wakinisikia watanichukuliaje? Wakati ndipo mahali ambapo tunapatia nani kipato, mahali pengine tunasomesha na watoto wetu humu humu. Sasa kwa kuto kujua kwao labda au na kuogopa kudhalilika, lakini naona wanadhalilika zaidi vile wanapoacha miili yao wazi kuliko wanajishughulisha. Natoka hapo nachukua mzigo wangu napeleka sokoni, sikosi. Kina dada, mimi ninachowashauri waachane na hizo biashara, fursa ziko nyingi, ila uamuzi, kila mtu aamue. Sasa wao kwa sababu hawaja.